In the heart of Tanzania's southern highland regions, the impact of HJFMRI programs is undeniable. The journey toward an HIV-free generation is no longer just a vision, it's a reality unfolding before our eyes.
Kwa mara ya kwanza niligundulika na ugonjwa wa ukimwi 2011 nikiwa na ujauzito wangu wa kwanza. Baada ya kupimwa kipimo changu kwa mara ya kwanza nikiwa na ujauzito wa kwanza, mapokeo yake hayakuwa vizuri kulingana na kwamba nilikuwa sikuwa na mahusiano na watu wengi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sikuyapokea vizuri na ikawa hatukuamini kama familia. Kwa hiyo ndio maana sikutaka kuchukua action ya haraka haraka ya kutumia dawa.
Devota's life is a powerful testimony to many residents of southern highlands regions in Tanzania whose lives have been transformed by HJFMRI through its HIV care and treatment interventions.
Mabadiliko ni makubwa sana. Kwa sababu kwa mara ya kwanza ilikuwa ukipimwa tu, yani ufuatiliaji ni wewe mwenyewe. Fuatilia wewe kwamba sasa mtoto wangu labda awe salama. Lakini kwa saizi ina maana ukishapimwa tu ukigundulika, pale pale wanakupeleka kwenye dawa moja kwa moja. Kuanzia wewe ukishajifungua, ina maana mtoto naye anapewa dawa ile, yani siku hiyo hiyo utakayojifungua.
With funding from PEPFAR through the Walter Reed Army Institute of Research, RARE, HJFMRI has played a pivotal role in enhancing the delivery of innovative intervention that addresses HIV challenges in Tanzania. Working across 398 health facilities in Mbeya, Songwe, Rukwa and Katavi, including 21 health facilities within Tanzania People's Defense Force, TPDF, in Tanzania mainland and Zanzibar, HJFMRI has demonstrated what it means in addressing HIV challenges.
Lengo kuu la afua zetu ni kutokomeza hili janga la VVU na ukimwi, kuchangia jitihada zilizowekwa za kitaifa ifikapo mwaka 2025 tuwe tumetokomeza hili janga la ukimwi, na tunatokomeza kwa vipimo vikuu vitatu: kuhakikisha asilimia 95 ya raia wa Tanzania wenye maambukizi ya VVU na ukimwi waweze kuwa na fahamu. Katika hao ambao wametambua status yao ya kuwa na virusi vya VVU na VVU, pasenti 95, asilimia 95 ya hao waanzishwe matibabu mara moja. Na katika hao ambao wameanzishiwa matibabu mara moja, asilimia 95 kati ya hao wawe na ufuasi mzuri ambayo sisi tunapima kwa virusi kufubazwa, ambayo maana yake vikifubaa yule mtu anaweza kuishi maisha ya kawaida kabisa mradi anafuata masharti, lakini pia haambukizi. Haambukizi kama ni mama haambukizi mtoto, kama ni baba na mama hawaambukizani.
To complement the national HIV targets, which aims for over 95% of people living with HIV to know their status, HJFMRI implements a range of evidence-based strategies across Mbeya and surrounding regions. These strategies empower individuals to ascertain their status, initiate immediate treatment upon testing positive, and provide essential prevention services to those who tested negative but are engaged in high-risk behaviors.
Miongoni mwa njia zilizoweza kutuletea matokeo makubwa katika upimaji ni njia ya social network strategies. Njia hii imetuwezesha kuwafikia watu wengi mbalimbali katika makundi tofauti tofauti ambao wapo kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia mhamasishaji ambaye ni miongoni mwa makundi yale ambayo yapo kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Njia hii tuliianza mwaka jana Oktoba, baada ya kupewa mafunzo na kuwezeshwa na mdau ambaye ni HJFMRI. Tuliweza kupewa mafunzo na kuelewa namna gani ya kuifanya njia hii. Baada ya pale tulikuja kama kituo tukaanza kuimplement njia hii na imeweza kutuletea matokeo makubwa.
When it comes to HIV, identification of new cases is just a beginning. The real challenge lies in ensuring that those who tested positive for HIV receive comprehensive care and treatment, enabling them to achieve and maintain viral suppression at undetectable levels.
Sasa hivi tuna huduma ya dawa za miezi 3, dawa za miezi 6 na dawa za mwezi mmoja. Kwa hiyo tuna baadhi ya wateja ambao wanachukua dawa za miezi 6 Kutokana na nini? Wingi wa virusi vyao kuwa chini ya kopi 50. Hayo sasa ndio matazamio yetu, ndio malengo yetu kwamba wateja wetu wote wafikie kuwa na virusi chini ya 50. Akifikia hapo, tunajua mteja huyu ana hali nzuri, anaishi vizuri na anaweza kuendelea vizuri na maisha yake bila kuwa na changamoto yoyote hiyo. Kwa hiyo wateja hawa ambao sisi kwetu sisi wanachukua dawa za miezi 6, tuna jumla ya wateja 3580. Ni wengi kwa sababu tulishasema tuna wateja 4000, halafu wateja 3000 wanatumia dawa za miezi 6. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana.
Prevention is a cornerstone in the fight against HIV/AIDS. The introduction of dispensing machines, offering free condoms and HIV self-testing kits has revolutionized access to these critical prevention tools, empowering key and vulnerable population engaged in high-risk behaviors to take control of their health.
Mimi kama mdada au msichana katika hii kata ya Forest ni watu ambao tumefurahi na tumeridhika na hii huduma ambayo imeletwa hapa, lakini pia bidhaa hizi tunazipata bure kabisa bila malipo yoyote masaa 24. Na pia tukifika katika hii mashine kuna watu ambao wanatuelekeza ni jinsi gani ambao tunaweza tuka access kutoa huduma yoyote ambayo tunahitaji hapa kati ya condom au vipimo vya kupimia ukimwi. Lakini pia hii mashine imetusaidia pia wakazi, lakini pia wanachuo waliopo hapa, kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi magonjwa yapo, magonjwa ya ngono, lakini pia ukimwi inawasaidia pia watu, kwa sababu haya mazingira pia wanakaa watu ambao katika mazingira hatarishi, lakini pia kuna baa mbalimbali, kuna club ambazo pia zinafanya hii mashine iwasaidie, kwa sababu usiku unaweza kukuta mtu ametoka hawezi ku access kwenda duka la madawa, ni saa 8 saa 7 za usiku, yuko na mwenza wake. Kwa hiyo anapata access ya kuja hapa kwenye hii mashine kwa ajili ya kutumia, aidha labda anataka condom kwa ajili ya kwenda faragha pamoja na mwenza wake, au kama anahitaji kujipima pamoja na mwenza wake.
Kwanza niseme tu mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao unatekeleza afua ya VVU na UKIMWI, na ni mkoa ambao pia umeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza majukumu yake. Sisi kama serikali tunaendelea kuishukuru mdau ambaye ni HJFMRI kwa support kubwa ambayo ameendelea kuitoa ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini tuendelee kumpongeza, ameendelea kusupport mkoa wa Songwe, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Sisi kama mkoa na sisi kama serikali tumeendelea kushirikiana na mdau kuhakikisha kwamba tunapambana kwa pamoja kupunguza maambukizi dhidi ya virusi vya UKIMWI.
HJFMRI's mission goes beyond addressing complex global health challenges. It is about restoring hope where it once seemed lost, fostering a future of possibilities, ensuring that communities in Tanzania thrive.
Nashukuru kwamba huduma imekuwa vizuri, imeimarika. Kwa hiyo tunawashukuru wadau wanaotusaidia kwa hii misaada. Kwa hiyo naomba wasiishie hapa, waendelee kutusaidia daima. Maana mimi mwenyewe nina ushuhuda, maana watoto wangu wako salama. Ni furaha ambayo mimi muda mwingine hata nikitafakari kuwa Mungu natoa machozi, lakini sina budi. Kwa hiyo nawashukuru hao wadau, waendelee kutusaidia, wasiishie hapo.